Safari kuelekea jijini Dodoma. Rio Ferdinand tayari yuko hapa Morogoro. Sasa hivi tuko maeneo ya Morogoro kuelekea jijini Dodoma, na hii ni miongoni mwa jitihada za Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhakikisha kwamba masuala ya kimichezo yanaenda vizuri kabisa kwa upande wa football. Na hapa nipo na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa. Hongereni sana kwa hatua ambayo mnaendelea kuchukua kuboresha michezo hapa nchini Tanzania.
Asante, tunashukuru pia na nyie vyombo vya habari kwa namna ambavyo tunafanya kazi pamoja.
Na ujio wa watu kama hawa ambao wamefanya vizuri kwenye football kwenye mataifa ya wenzetu unalenga nini hasa? Kitu gani ambacho mnakilenga?
Michezo ni wanamichezo, na usipokuwa na wanamichezo ambao wana mafanikio, maana yake na michezo inakuwa haina mafanikio. Kwa tunapowaleta wachezaji hawa mashuhuri, tunalenga hasa kuwatia moyo vijana, kuwatia moyo wanamichezo, kuwaonesha kwamba inawezekana. Unajua, mtu kumwangalia kwenye television au kwenye mitandao ya kijamii haitoshi, lakini mtu akimuona kwa uhalisia anakuwa na uhakika na safari anayokwenda nayo, na unaweza kuona Rio Ferdinand tangu amekuja amekutana na
Tupo mwaka wa mbele imewashika.
session yake bora kabisa, yeye mwenyewe anasema ni pale alipokutana na timu ya watoto, zile timu za watoto zile alizokutana nazo Gymkhana Club. Imemfurahisha, lakini pia wale watoto unaweza ukaona ni kwa namna gani kila mmoja atakwenda kuongeza juhudi za kusimamia ndoto yake ya kuwa mwanamichezo bora. Kwa hiyo hicho hasa ndio tulichokilenga, kwa sababu itakuwa haina maana kama tunawekeza tu kwenye miundombinu alafu hatuna wachezaji wa kucheza. Lazima tu tuna wachezaji, na sisi tunapotaka kukamata mnyororo wa thamani ya michezo, moja ya maeneo tunataka kunufaika nayo ni ajira, ni wanamichezo wenye mafanikio. Kwa hiyo tukiwa na wanamichezo wenye mafanikio itatia moyo wanamichezo wetu wengi kufanya vizuri, na mwishowe wao watapata na nchi itapata.
Kwa baadhi ya watu ambao wanahoji nini hasa cha thamani tutapata kwenye ujio wa hawa watu, na nini cha kuambia mtu kama Rio anapokuja, nini hasa cha thamani tunapata kama nchi, unaweza kuambia nini?
Mambo ya thamani yako mengi. Moja ni hili la kuwatia moyo wanamichezo wetu, hilo moja. Lakini pili, huyu sasa anapeleka ujumbe duniani kwamba Tanzania ni nchi ambayo iko serious na michezo. Kwa hiyo unapokuwa na watu kama hawa ndani ya nchi yako na wanakuja kwa shughuli za michezo, moja, unafanikiwa sana kushawishi uwekezaji katika sekta ya michezo, na nchi yetu imekuwa na changamoto kubwa sana kwenye eneo la uwekezaji, miundombinu ya michezo, vifaa vya michezo. Kumbuka kwamba nchi yetu hatutengenezi vifaa vya michezo, tunaagiza kutoka nje, kuanzia jezi za wachezaji, viatu, mipira na vifaa vyote sijui vya viwanja, tunaagiza kutoka nje. Lakini pia tunahitaji wataalamu wa michezo ambao watakuja kuleta ujuzi wa namna ya kutengeneza. Mmeona wote tulipata changamoto ya Benjamin Mkapa pale. Wenyewe tulikuwa tunahangaika na uwanja lakini hatupate majibu. Tulipowaleta wageni kutoka nje wamekuja wametengeneza Benjamin Mkapa iko vizuri sasa. Kwa hiyo wachezaji kama hao wanapokuja wanaongeza macho ya wadau mbalimbali wa michezo kuitazama nchi yetu na kuona namna gani tutanufaika. Na sisi tunapenda kwa sababu kwanza tunapata mitaji ya kuwekeza kwenye michezo, lakini pili tunapata wataalamu wa kuja kushirikiana nao kwenye michezo, lakini tatu tunatengeneza fursa kwa vijana wetu kunufaika na dunia, fursa zilizopo duniani katika michezo. Kwa haya ni manufaa makubwa, na kama kweli tumeamua kwenda na safari ya kutumia michezo kimkakati, ni lazima tufanye uwekezaji wa namna hii.
Okay, kama ambavyo tunachukua wachezaji ambao wamefanya vizuri kuja hapa Tanzania kwa ajili ya kutoa motisha kwa wachezaji wetu, kama serikali mna mpango labda wa kutengeneza mazingira ya wachezaji wetu wazawa kupata nafasi ya kucheza nje wakiwa vijana wadogo ili kupata ile experience na kusaidia kwenye timu ya taifa?
Na hiyo ni afua mojawapo. Huyu tulimleta Didier Drogba hapa. Didier Drogba ana foundation yake, ana taasisi yake ambayo pia inahusika na kuendeleza michezo. Huyu Rio Ferdinand naye ana taasisi yake ambayo pia inahusika na kuendeleza michezo, na ameshatuambia pamoja na kuhusika katika uendelezaji wa michezo, amefurahia sana mawasilisho tuliyomfanyia jana. Jana tulimfanyia mawasilisho kuhusu fursa mbalimbali zilizopo Tanzania, fursa katika madini, katika kilimo, katika utalii, katika biashara, katika uwekezaji. Amefurahia sana na amepanga kwamba anakwenda kujipanga na kampuni yake kuona namna gani na wao watakuja kushirikiana na Tanzania katika uwekezaji. Kwa hiyo unaweza ukaona hawa wafanyabiashara wakubwa, mastaa, sio wana michezo tu. Hawa wachezaji hawa pia ni wafanyabiashara, ni wawekezaji wakubwa, ni watu wenye pesa. Huyu Rio Nadhani mkiingia kwenye Google mnaweza mkajua fedha alizovuna pale Manchester United au kule Leeds United ambako amecheza. Kwa hiyo ni mwekezaji mkubwa, ni watu wenye mitaji, na wenzetu Dubai wamefanya vizuri sana, wameweza kuvutia wanamichezo wengi wanaocheza ligi kubwa duniani kwenda kukaa Dubai, kuwekeza Dubai, na wanatengeneza pesa kubwa. Akifika pale yeye anapata pesa na nchi yenyewe inapata pesa. Kwa hiyo na sisi tunataka tuanze hiyo safari. Yaani siku moja tuone Rio Ferdinand naye ana taasisi yake iko based Tanzania. Tumuone Xavi tulikutana naye, Andre Iniesta tulikutana naye, naye tumeshamwambia anakuja, amesema atakuja kuangalia ili aone kama anafanya uamuzi wa kuwekeza. Drogba ameshavutiwa na wengine wengi. Mheshimiwa Waziri yeye anataka isipite miezi miwili mitatu ameleta mtu mzito ambaye ataongeza thamani kwenye nchi yetu.
Na labda mheshimiwa, unaweza ukatupenyezea mnatumia gharama kiasi gani kuwaleta hawa watu?
Sasa unajua hawa wengi wanakuja kwa mahusiano kusema ukweli, kwa sababu kusema kuwalipa hawa ni hela ndefu sana. Kwa hiyo wengi ni mahusiano, na tumebahatika Mheshimiwa Waziri ana mahusiano makubwa sana na hawa watu maarufu, wachezaji wa ligi kubwa za Uingereza. Sasa hivi yuko kwenye mipango ya kumleta Mike Tyson. Alitaka amlete Mike Tyson na Mayweather kwa pamoja, akamleta Drogba, na mpango wake ni kwamba ataendelea kuwaleta. Anataka atumie ile nafasi yake na urafiki wake na hao watu maarufu.
Kwa hiyo serikali haipigiki kuwaleta hawa watu, sio?
Kwa kweli ni kama vile hatuwajibiki kwa sababu ukiangalia hapo hata wewe mwenyewe ukiona hapo unakuta hawa wasaidizi wa Rio ni marafiki wa karibu sana wa Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Kwa wao ndo wanajua namna gani wanafanya mipango yao kumshawishi mtu kama huyu aje. Ni kitu kikubwa tunaweza kugharimia, na nadhani tunakokwenda itabidi tuanze kuliangalia hilo jambo, kwa sababu hatutaweza kuwa tunapata bure kila siku. Lazima somewhere tufikirie na sisi kama serikali kuwa tunabeba gharama za kuwaleta watu kama hawa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.